Simba kilichoanza dhidi ya CS Sfaxien ni kama ifuatavyo, ambacho kimeweza kuleta alama tatu muhimu katika huo mchezo. Furaha ikiendelea kuwepo mitaa ya Msimbazi, wakiiona nafasi kubwa ya wao kwenda hatua ya robo fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ushindi mmoja wakiwa ugenini. Tunafahamu ya kwamba mchezo mwingine dhidi ya CS Constantine Simba alipoteza akiwa ugenini na miwili akishinda akiwa nyumbani. Golikipa Musa Pipini Kamara alianza, Fabrice Luamba Ngoma aliaminiwa na kuanza, Jean Charles Ahoua alianza. Huyu ni mwamba ambaye amefunga bao bora zaidi na kuwapa alama tatu Simba kunako michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Shomari Kapombe, Leonel Ateba Mbida akianza, Abraza Kihamza akianza, Mohamed Hussein kapteni akianza kwenye kikosi, Che Malone Fondoh akianza, Yusuf Kagoma pia akipata nafasi ya kwanza, Elie Mpanzu pamoja na Kibu Dennis Kibudenga. Lakini sabu alikuwepo Ali Salim, bila kusahau Kevin Kijili alikuwepo, Chamou Karaboue alikuwepo, Okejepha alikuwepo, Mzamiru Yasin alikuwepo benchi, Debora Fernandes alikuwepo benchi, Ladack Chasambi alikuwepo benchi ya Wesu, Ali Awesu alikuwepo benchi pamoja na Stephane Desse Mukwala. Simba sasa hivi wako nafasi ya kwanza wakiongoza kundi, ukisubiriwa mchezo kati ya CS Constantine pamoja na FC Bravo kuona nini hasa wenyewe wataenda kufanya. Simba ikiwa na alama zao 9 pale, CS Constantine akiwa na alama 6, FC Bravo akiwa na alama 6 pamoja na CS Sfaxien ambaye mambo anazidi kuwa magumu kwake. Tunaweza kusema kwamba amekwisha kutoka kwenye resi za kuwania kwenda hatua ya robo finali. Hadi sasa hana alama hata moja katika michezo yote minne ambayo amekwisha kuicheza. Maoni yako tujuze kubwa, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.